الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فقد روى الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه فقال: حدثنا محمد ابن عبيد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ستكون فتن القاعد فيها خير من القائم، والقائم فيها خير من الماشي، والماشي فيها خير من الساعي، من تشرف لها تستشرفه، فمن وجد ملجأ أو معاذا فليعذ به. Hii ni hadith sahihi. Katika hadithi hii Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anauongoza umma, al-umma al-muhammadiyya, umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, umma wa wale ambao wamemkiri na kumkubali Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kwamba yeye kwao rasulan nabiyya, ni mtume na ni nabii. Umma wale ambao wamemkiri na kumkubali Allah kwa wao kuwa ni rabban khaliqan, ndiye Mola muumba, ilaha maabuda, ndiye mwenye kuabudiwa. Umma wa wale ambao wamekiri na kukubali kwamba al-Islam kwa wao ni dini. Umma huu ndio ambao unaelekezewa haya maneno Na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye hakubeba sifa hizi, hakumwamini Allah kwamba ndiye Rabba, hakumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ni nabiyan na rasula, hakuamini juu ya al-Islama kwamba ni dinan, hausiki na haya maelekezo. Kwa hiyo wewe ambaye umebeba masharti haya na sifa hizi na vigezo hivi, tanabahi, zindukana juu ya maelekezo ambayo anakupa mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wal ma'sumu man asamahu Allah, na aliyekingwa wa kweli ni yule aliyekingwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akajiweka mbali kutokamana na sehemu za fitna na maeneo hatarishi. Huyu anaitakia salama dini yake kama ambavyo anaitakia salama dunia yake, na ndivyo alivyoelekezwa na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyotaja al-Imam al-Bazzar na akaitaja al-Imam Ahmad kutoka kwa Fadala ibn Ubaid radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ile siku ya hija ya maagano, kuna maneno aliyosema, akasema hadha yaumun haram wa baladun haram, hii leo ni siku tukufu na huu ni mji mtukufu. Fadimaukum wa amwalukum wa a'radukum alaykum haram, kama ambavyo siku hii ya leo ni siku tukufu na mji huu ni mji mtukufu wa Makka. Fadimaukum, basi vivyo hivyo eleweni ya kwamba damu zenu, wa amwalukum, vivyo hivyo fahamuni ya kwamba mali zenu, wa a'radukum, na vivyo hivyo eleweni ya kwamba heshima zenu, alaikum haram, kwenu vitu hivi vina utukufu na hurma, vina utukufu na hadhi. Msimwagane damu, msichukuliane mali, msivunjiane heshima. Haya maneno anayasema katika hija ya maagano, Mtume anaaga, sababu baada ya hija ile hakukaa, haikufika miezi minne aliondoka Rasuli alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo huu ni wasia wake yeye kwa umma wake, wachunge mambo haya matatu: mali ya mtu, mali ya mtu, wachunge damu ya mtu, wachunge heshima ya mtu. Ndio maana ikaambiwa kwamba dini yetu ya Kiislamu ni dinun kamil, ni dini ambayo imekamilika, kwa sababu ni dini ambayo imezungumzia na kugusia kila nyanja katika nyanja za maisha yetu. Mpaka kipi akifanya Muislamu wakati wa fitna, wakati wa mitihani, wakati wa machafuko? Rasul alayhi salatu wassalam alishabainisha. Hakufa alayhi salatu wassalam mpaka ameikamilisha dini hii, mpaka akasema alayhi salatu wassalam, taraktukum ala almahajjati albayda layluha kanahariha la yazighu anha ba'di illa halik, nimekuacheni katika uwanja mpana mweupe na kuacheni katika uwanja mpana mweupe, lailuha kanahariha, usiku wake uwanja huo, lailuha, usiku wake, kanahariha, ni kama vile mchana wake. Usiku unafanana na mchana katika mng'ao na uwazi wa yale ambayo ametuachia Rasul alayhi salatu wassalam.
La yazighu anha illa halik, hapotei, hapotoki, haendi kombo, haendi upogo akahalifu njia, ila aliyejitakia maangamivu yeye mwenyewe. Hadithi ambayo tumeanza nayo katika khutba, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema satakunu fitanun, zitakuja kutokea fitna, zitakuja kutokea fitna ambazo yakhtalitu fiha alhaq bilbatil, haki katika fitna hizo na machafuko hayo itakuja haki kuchanganyikana na batili. Wengi wa watu watashindwa kung'amua lipi ni la haki, lipi ni la usawa, lipi si la haki, lipi si la usawa. Watu wamechanganyikiwa. Ataua muuaji akiulizwa sababu ya kuua hajui. Atauliwa aliyeuawa leo akiulizwa sababu ya kuuawa hajui. Fitna na mtihani. Haya anasema Mtume alayhi salatu wasalam kwamba yatakuja kupatikana, yatatokea. Naam, na yametokea kweli. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya kutahadharisha umma, kuwatahadharisha Waislamu na kuwaelekeza kwamba kukaa mbali na mitihani kama hiyo, kukaa mbali na fitna kama hizo ndiyo jambo la kheri, na kuwa na ukaribu na fitna hizo na mitihani hiyo, hilo ni jambo la shari. Akasema alayhi salatu wassalam, alqa'idu fiha khairun min alqa'im, ambaye atakaa wakati wa kutokea fitna hizo, aliyekaa wakati huo atakuwa ni bora kuliko aliyesimama. Aliyekaa atakuwa ni bora kuliko aliyesimama. Walqaimu fiha khairun min almashi, na aliyesimama wakati wa machafuko hayo yeye atakuwa ana ubora kuliko anayetembea akaifuata fitna na mtihani. Walmashi, na anayetembea kwa kawaida, khairun min as-sa'i, atakuwa ni bora kuliko yule ambaye anachapuka, anaichapukia fitna. Man istashrafa laha, kwenye riwaya man tasharrafa laha, yeyote atakayejitokeza akaziendea fitna, bali atakayechungulia kutaka kujua kuna nini huko, ametoka anataka kujua, anataka kuona, huyu pia ameingia kwenye mitihani. Man tasharrafa laha ay tatallaa ilaiha wa ta'arrada laha, atakayeitokea mitihani akaiendea hata kwa lengo la kutaka kuchungulia na kuangalia, tastashrifuhu ay taghlibuhu wa tuhlikuhu, fitna zitamwangamiza. Haya amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si wote waliowawa walishiriki. Kuna waliowawa walitaka kuchungulia, kutaka kujua kulikoni, kuna nini. Haya alishasema Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 1440 na kadhaa iliyopita nyuma, kwamba yule anayechungulia akataka kujua, akataka kupekenyua, akataka kutazama na kuangalia, kwa kuwa tayari ni wakati wa machafuko na fitna, tastashrifuhu ay taghlibuhu wa tuhlikuhu, fitna zitamwangamiza. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faman wajada malja'an au ma'adhan falya'ud bih, yeyote ambaye atapata mahala pa kujihifadhi, yeyote atakayepata mahala pa kujituliza na kukimbilia, ajiepushe na fitna hizo, Akae mbali na mabalaa hayo, falyaud bih, aiendee sehemu hiyo. Hii ni hadithi ya Abu Huraira kwenye Bukhari. Hadithi ya Abu Bakra Nufai ibn al-Harith aliyoitaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, Mtume alayhi salatu wassalam ametoa maelekezo mengine, walhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Sisi Waislamu ni watu wa amani na kutunza amani. Tumeshaonja, tulidhuku hasara ya machafuzi ya amani. Sote ni mashahidi wa nafsi zetu katika mazingira tuliyoyaishi katika kipindi cha muda mfupi. Kwa hiyo haya ambayo yanaratibiwa hayahusiani na sisi, si yetu. Muislamu ana mtume wake, Muislamu ana mwongozo wake, ndio huu tunaosoma katika hii hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Bakra Nufai ibn al-Harith anasema fa idha waqa'at au nazalat, ikiwa imefikia kwamba mtihani umeshaingia, umeshawashukia watu, jambo lipo, mauaji yapo, zahma zipo, yameshaingia. Anaelekeza vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anasema faman kana lahu ibilun falyalhaq biibilihi waman kanat lahu ghanamun falyalhaq bighanamihi waman kanat lahu ardun falyalhaq biardhihi. Wakati tayari machafuko yameshaingia, katika hali ya kukuweka mbali wewe na fitna hizo na mitihani hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ambaye atakuwa ana zizi lake la ngamia aende kwenye ngamia wake, asijishughulishe na mambo hayo. Una ngamia wako, nenda kwenye zizi la ngamia wako, nenda kachunge ngamia wako. Waman kanat lahu ghanamun falyalhaq bighanamihi, ambaye ana zizi lake la mbuzi aende akachunge mbuzi wake, asishiriki kwa namna moja au nyingine. Waman kanat lahu ardun falyalhaq biardhihi, ambaye atakuwa ana shamba lake aende akashughulike na shamba lake, aende akalime, akashughulike na palizi. Falyalhaq biardhi, nini? Awe mbali na hii mitihani, awe mbali na hii dhima. Masulia yake si madogo, kuvunja maduka ya watu, kupora mali za watu, kushiriki kwa namna moja au nyingine, imma kusema, kuandika, kufanya, umeshiriki na utahukumiwa siku ya Allah, siku ya Kiyama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Rasul alayhi salatu wassalam, mtume wetu Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam, anauelekeza umma, anawaelekeza Waislamu kwa haya maneno. Haya ni maneno ya mtume alayhi salatu wassalam. Ya kwanza ni hadithi iko kwenye Bukhari, kaitazameni. Ya pili ni hadithi ipo kwenye Sahihi Muslim, kaiangalieni. Alishasema mtume alayhi salatu wassalam, mtume wenu ambaye hazungumzi kulingana na matashi ya nafsi yake, anachokizungumza ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Huyu mtume alayhi salatu wassalam, mtume huyu alayhi salatu wassalam nasihun amin, amekuja kunasihi umma na kuutakia kheri umma. Aliposema haya maneno Rasul alayhi salatu wassalam, mmoja katika masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, araaita in lam yakun lahu ibilun wala ghanamun wala ardun, hebu niambie ya Rasulullah, kwa yule mtu ambaye hanavyo hivyo alivyovitaja, hana ngamia wala hana mbuzi wala hana shamba. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema fayamidu ila sayfihi Fayaduquhu bihajarin, aielekee silaha yake, kama anamiliki silaha, panga lake, aielekee silaha yake, aichukue akaivunje kwenye jiwe, aipige kwenye jiwe sehemu ya makali, ili panga hilo lisiweze kumruhusu yeye kuingia kwenye machafuko, abaki salama. Si hana mbuzi ambao watamshughulisha shambani, wala hana ngamia, wala hana shamba ambalo kwamba litamshughulisha, lakini anamiliki silaha, akaichukue silaha yake akaiharibu ili isimshawishi kuingia kwenye machafuko. Kisha akasema, Allahumma hal ballaghtu, ewe Mola wangu wa haki, je, ulichonituma nimekifikisha? Allahumma hal ballaghtu, ewe Mola wangu wa haki, ulichonituma nimekifikisha? Allahumma hal ballaghtu. Kayarejea haya maneno mara tatu, kwamba nimefikisha ewe Allah, nimeshawaambia ewe Allah, nimeshawajulisha ewe Allah, sina tena dhima juu ya hawa. Maanake atakayeongoka njia ameitakia ufaulu nafsi yake, atakayepotoka njia ameitakia hasara nafsi yake mwenyewe. Lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atuhifadhi na aihifadhi nchi yetu kutokamana na machafuko na ghasia, aturuzuku amani ambayo imeanza kutetereka. Yeye ndiye mmiliki wa amani.